Ndugu zanguni, tumeona utukufu wa masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja yaliyoko mbele yetu. Ibada nyingi zimethibiti katika masiku haya 10, lakini kubwa ni ibada tukufu ya saumu Arafa, ambayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alisema, ahtasibu ala Allah, anategemea kwa mtu ambaye atafunga Arafa basi huenda akasamehewa dhambi za mwaka uliopita na mwaka mmoja ujao. Haya ni matukufu. Hii tufanye tanafus, tukimbilie, tuweke nia ya kufunga siku ya Arafa. Ndugu zanguni, pia imeruhusiwa kufunga masiku 10 yote kwa maana ya 9, siku ya kwanza ya mwezi Dhulhijja mpaka siku ya 8 na siku ya 9 ambayo ya Arafa, na pia siku ya 10 yafungwa. Za kushangaa, siku ya 10 ni Idi, yafungwaje? Ndiyo, siku ya 10 ni sunna. Twafahamu siku ya Idi al-Adha, Idi ya kuchinja, ni sunna mtu aende msikitini hali ya kuwa amefunga, au aende katika viwanja vya kuswalia Idi hali ya kuwa amefunga bila kula chochote kile, ndio funga yenyewe hiyo. Kisha baada ya swala ndio anafutari, anakula chochote kitu baada ya hapo. Ndugu zanguni, kwa kuwa ndani yake matendo yana ujira mkubwa, basi tukithirishe kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, tukithirishe kuomba dua kwa mahitaji yetu mbalimbali, tukithirishe kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tukithirishe kutoa sadaka mbalimbali, tukithirishe kutembeleana, kuunga udugu. Haya matendo yanayofanya ndani ya mwezi huu, ndani ya masiku haya 10 yana ubora kuliko hata jihadi. Maana yake tusipitwe na fursa hii. Wa amala liqaulihi ta'ala wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, na huu ni kutendea kazi kauli ya Allah mtukufu yaposema wa fi dhalika, na katika hali hiyo ya mema tuliyozungumza hapo, falyatanafas, basi washindane, almutanafisun, wenye kushindana.